Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, habari.
Nzuri. Tumekuona umetoka katika uimbaji, yani hujatoka katika uimbaji lakini pia umeshika nafasi ya UMC. Ilikuwaje kwaje mpaka Edson Mwasabwite akaingia kwenye UMC pia?
Ni kitu ambacho nakipenda kwa sababu, lakini pia nimeona ile ni madhabahu. Kwa madhabahu inahitaji pia kuwa na watumishi wa Mungu. Baada ya muda mrefu sana nikajipima nikaona natoshea. Kwa nikaona ngoja niingie kwenye UMC kuzingatia mimi ni mwimbaji, kwa naamini itakuwa nzuri sana. Yes.
Katika event ambazo umefanya, umesimamia kama MC, huwa naziona na zinafanya vizuri. Nini malengo sasa? Tumekuja kwenye UMC, malengo ni yapi sasa katika UMC?
Katika UMC ni kwamba ni kufanya vitu ambavyo watu hawajazoea kuviona. Mimi ni mwimbaji, alafu mwimbaji ana vitu vingi sana ambavyo anaweza kuvifanya mbali na kuimba. Kwa kitu ambacho ninategemea kuleta vitu ambavyo watu hawajazoea kuviona kwenye hii kazi ya UMC. Na ukizingatia mimi ni mwanachama wa BASATA na COSOTA, na hii ni sanaa pia, na hicho kipawa Mungu amenipa. Kwa hiyo nategemea kuona vitu vikubwa. Nimefanya uzinduzi matamasha, lakini naamini nitafanya harusi, send off, vitakuwa vitu vikubwa vikubwa vikubwa. Kwa kikubwa tu watu waniamini na watu wanipe kazi, waone kitu ambacho wanazungumza, kwa sababu kitakuwa ni kitu ambacho hawajawahi kukiona. Watafurahi, lakini ni kitu ambacho kitadumu milele. Kwa ni vizuri kufanya vitu ambavyo havijawahi kufanyika mahali popote pale. Na ninasema hivyo kwa sababu mimi ni mwimbaji na uwezo wa kufanya chochote. Mfano, natumia kipawa changu cha kuimba kuhakikisha kwamba matukio yote ninayoyafanya yanakaa kwenye mfumo mzuri. Tumehubiri sana kupitia nyimbo, lakini sasa tunataka tufanye kazi ya UMC iende viwango vingine. Yes.
Wengi wakaenda mbali zaidi na kusema labda Edson Mwasabwite kwenye uimbaji kuna kwa labda hakumlipi vizuri, ndio maana akaamua pia aigamie upande wa UMC.
Sio vibaya pia, kwa sababu hatujawahi kuwa maadui na pesa. Kwa kama kwa upande wa masilahi, kama kuna masilahi huko, nadhani itakuwa vizuri zaidi kama kuna chochote kitu na kama kuna vitu vizuri zaidi. Kwa ni vizuri pia kwa waendelee kufikiria hivyo, lakini mimi ni mwimbaji lakini ni MC, na sio hivyo tu, nina vitu vingi sana. Mimi ni mhubiri. Yeah.
Tumefanya wimbo kwa ni kwa neema tu na ukafanya vizuri na bado unaendelea kufanya vizuri. Labda ushawahi kwenda sehemu ukaimba wimbo mwingine watu wakasema bana Edson, hebu imba ni kwa neema.
Yeah, ni mara nyingi sana, lakini ingawa sasa hivi nina nyimbo zingine mpya nzuri, ninaweza nikaimba hizo na mtu akajisikia kutoshea kabisa, asitake kusikia ni kwa neema na rehema. Lakini ni kwa neema na rehema ni jiwe, ni jiwe kama jiwe alilompiga nalo Goliath. Kwa ile ni utambulisho wangu. Wale ambao wanamfahamu Edson kupitia ni kwa neema, lazima niimbe kwa neema, lakini kuna nyimbo ambazo naweza nikaimba na ukabarikiwa pia. Nadhani wiki hili kuna wimbo ninaachia, utakuwa baraka kwa wengi. Utakuwa kwenye mfumo wa audio kwenye channel yangu ya Mwasabwite ya Edson Mwasabwite. Kwa niwaambie tu watu wanaonisikiliza na kunitazama kupitia hii channel, nenda kwenye channel ya Edson Mwasabwite, subscribe kabisa, bonyeza ile alama ya kengele, alafu usubiri kitu ambacho naenda kukifanya sasa hivi. Kuna nyimbo nyingi lakini naachia huu kwanza, alafu baada ya hapo itakuwa ni mwendo wa mchaka mchaka. Yes.
Okay, tumalize. Hebu sema tuambie na swali la ziada, sema mpishi kapika mchicha mbichi mara 5 tunatosha watu.
Pishi kapika mchicha mbichi, pishi kapika mchicha mbichi. Sasa wewe hayo basi ya.